Je, unajua sababu ya neno ambulance katika gari la ambulance au katika gari la kubebea wagonjwa huandikwa kutoka kulia kuelekea kushoto, na maandishi hayo huwa na herufi kubwa na mara nyingi au siku zote huwa na rangi nyekundu? Sasa labda sio mimi pekee ambaye nilikuwa sifahamu hili. Sasa ngoja nikupe ufafanuzi na historia nzima ya neno ambulance kuandikwa kutoka kushoto kuelekea kulia, na je, ni taifa gani ambalo ndiyo chanzo cha kutumia gari hili kusafirisha wagonjwa? Sasa najua tuko wengi tuliokuwa hatufahamu ama tuliokuwa tukifahamu bila ya kuwa na uhakika na jambo hili. Historia ya ambulance ilianzia huko Uhispania na ujio wake katika ulimwengu wa kisasa ulianza miaka ya 1830s, yani 30 31, na hadi leo gari hili ni muhimu sana katika maisha yetu kwa sababu husaidia sana kubeba wagonjwa walio mahututi na wagonjwa wengine, na kwa sababu hufahamika kwamba limebeba wagonjwa siku zote hupishwa katika safari zake. Gari hili huwa na king'ora, wakati mwingine msalaba mwekundu na taa inayowakawaka wakati ikisafirisha mgonjwa mahututi. Na katika kila pembe huwa lina maandishi ambayo ni ambulance yaliyoandikwa kwa herufi kubwa, yani herufi kubwa kubwa kutoka kulia kuelekea kushoto. Madhumuni ya kuandika hivyo jina hilo ni kwa ajili ya kuwapa urahisi madereva wengi mbele au kuwapa urahisi madereva wengine ambao wako mbele ya ambulance kusoma vyema jina hilo kupitia kioo cha dereva. Kawaida maandishi kwenye kioo huandikwa au huonekana, muonekano wake katika kioo huwa ni tofauti na maandishi ya kawaida, na ni kwa sababu hii ndio bora kuandika kinyume nyume ili kusomeka vyema na kwa urahisi kwa madereva ambao wako mbele ya gari, ambao wako mbele ya ambulance. Je, ulikuwa unafahamu? Jaribu andika maandishi kwa kugeuza kutoka kulia kwenda kushoto, afu yatazame katika kioo, yatasomeka vyema endapo hiyo picha utaiweka nyuma yako alafu kioo ukaweka mbele yako. Maandishi hayo yatasomeka vyema kabisa. Na hii ndio sababu pekee ya kuandika neno ambulance katika magari ya kubebea wagonjwa, maneno kuandikwa kinyume nyume, yaani kutokea kulia kuelekea kushoto. Mimi ni Acom na hii ni Acom TV.